Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wanawake UN Women na lile la elimu ya sayansi na utamaduni UNESCO yamesema sauti za wanawake na wasichana katika ujuzi wa sayansi na teknolojia ni muhimu, lakini bado kuna pengo kubwa la kijinsia katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Bado wasichana hawajakumbatia masomo ya STEM kama inavyohitajika, kwa kuwa wasichana wengi bado wana hofu ya kujifunza masomo ya sayansi. Hii inaweza kuwa ni kutokana na kukosa watu wa mfano kwao. ADILISHA STEM Lab imekuja ilikuwa kama mfano kwa mabinti hawa taifa la baadaye, kupitia mradi maalumu ujulikanao kama Chomoza STEM, unaowashirikisha wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo maafisa elimu wilaya, kata na wakuu wa shule.
Mradi wetu unaitwa Chomoza. Chomoza STEM. Chomoza ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha kutokea. Kwa kwetu sisi hiyo ina maana kubwa. Tunataka pia binti huyu naye ajitokeze mbele za watu, achomoze na yeye. Na STEM ni kifupi cha maneno ya sayansi, teknolojia, engineering na mathematics.
Mradi huu wa Chomoza STEM utatekelezwa vipi? Huyu ni mkurugenzi wa ADILISHA akifafanua zaidi.
Tengeneza ni lab ambapo mtoto anaweza akafanya physics, akafanya robotics, akafanya kila kitu kwa wakati mmoja kwenye sehemu moja. Na pia tunachojikita sana, tunataka sisi pia isiwe tu kwamba, kwa sababu kuna kitu kinazuka kwamba sisi wa Tanzania wanasayansi wetu wengi tunakuwa tu wanasayansi wa theory zaidi, lakini pia hatujaweza kuvumbua vitu labda vikubwa kama hivyo, au hatujaweza kuweka ushindani mkubwa. So kuweka vitu vya kisasa. Mtoto wa miaka 8 aliyoko primary shule ya base, sababu pia tuna club base kwa primary, ajue robotics na aione robot ambayo inafanya kitu fulani na aweze kucode robot, kwa sababu hicho ndicho anachofanya watoto wa Tennessee, watoto wa anapotoka Beth London wanachofanya, kwa sababu watoto anapotoka Beth na ninapotoka mimi Ukerewe ni sawa, tunatofautiana cha
Wadau hawa wa elimu ambao ni washikadau wakubwa walikiri kuwepo kwa tatizo hili la wasichana kubaki nyuma kwenye masomo ya sayansi.
Hali ya masomo ya sayansi mimi ninavyoiona kwa watoto wa kike, kwa sababu tunaangalia watoto wa kike hapa, lakini tungesema kwa wanafunzi wote wa kike na wa kiume, bado sio nzuri.
ndio.
Na kama alivyotoka kusema mmoja wetu hapa kwamba ukiangalia wanafunzi walioandikishwa kidato cha kwanza wakaenda kidato cha pili wakafanya ule mtihani, wanapofika form 3 wanao opt kufanya masomo ya sayansi wanapatikana pale, wanaweza kuwa kwa kweli sio wengi sana, lakini wanabaki wengine ambao wanafanya masomo sio ya sayansi. Lakini hata wale ambao wameopt kufanya masomo ya sayansi, nenda siku ya mwisho wanapofanya mtihani wa form 4, chukua walioandikishwa wanafunzi wote kidato cha kwanza, no, waliosajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 kwa shule hiyo, angalia idadi ya wanafunzi watakaofanya sayansi kwa ujumla ikiwemo physics na chemistry, namba ni ndogo sana. Yaani wanafunzi wanabaki wanafanya biology na mathematics kwa sababu ni lazima wafanye yale masomo na chemistry. Lakini ukiangalia physics hali ni mbaya sana. Watoto wetu wengi ukiwaangalia wana opt sana kufanya CBG. Yaani CBG anakimbia nini hapo? Anakimbia physics. Kwa hiyo mimi hali sio, mimi naona hali sio kabisa yani. Na hii sio kwa watoto wetu wa kata zetu hizi sita. Mimi naona ni kwa taifa.
Ile mentality ambayo imejengeka kichwani kwamba masomo ya sayansi ni magumu. Sasa wanapaswa kufanya ugumu ni wale wa kiume. Wa kike ni mwanamke, ni mtu ambaye amezaliwa kufanya vitu ambavyo ni soft soft. Kumbe hata arts sio soft, history sio soft, geography sio soft, Kiswahili sio soft kama ambavyo wanaidhania. Kwa hiyo ni kuwa encourage wale watoto kama masomo ya sayansi sio magumu.
Tena sayansi ukishajua formula unatiririka mpaka chini, kuliko ile ya kuundaunda sayansi kutafuta huku kutafuta huku kuundaunda kuundaunda, lakini wewe sayansi unaenda na fact. Ukishapata formula yako ukalaza pale pale data zako, wewe ni kucalculate mpaka chini nafikia conclusion, kuliko hizi story za kwanza.
ADILISHA STEM Lab imejipanga vipi kutatua changamoto hii hasa mashuleni?
Kwa hiyo tukaja na activity zifuatazo. Ya kwanza, kutakuwa na weekly STEM club session kama alivyokuwa ameuliza pale mkuu kwamba tutawezaje kufikia watoto 1500. Mojawapo tutakapoweza kuwafikia watoto ni club session. Tutakuwa na club mashuleni katika hizi shule ambazo tumezichagua. Tutatengeneza klabu ambazo zita involve watoto wa kike 75 katika shule 20. Kwa hiyo 75 mara 20 tutakuja na toto ya 1500. Kwa hiyo tutakuwa na session kule katika siku za club. Na huku tutakachokuwa tunaenda kufundisha ni kazi za mikono. Tutakuwa tunafundisha kazi za mikono zaidi. Hii itawajengea hamasa watoto. Lengo letu ni kuwajengea hamasa na watoto waendelee kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunapowafundisha kazi za mikono kwa vitendo zaidi, kuwaletea maprofessional kule, watakuwa wanaongeza ile ari yao ya kusoma masomo ya sayansi. Activity nyingine ambayo itatusaidia kuimarisha watoto wetu kusoma masomo ya sayansi ni pamoja na training and orientation of Chomoza STEM mentors au ambassadors na science teachers. Kutakuwa na training za mara kwa mara kwa ajili ya kukumbushana jinsi ya kwenda na approach ya STEM subjects, kwamba tutakuwa na training za walimu, tutakuwa na training za mentors au maprofessional, ni namna gani wanaweza kusaidia watoto wetu waweze kusoma masomo ya sayansi na kuwa motivate zaidi na zaidi.
Ili kufanikisha mpango kazi huu, wadau hawa wa elimu walikuja na mitazamo tofauti ya kipi kifanyike.
Hata sisi walimu wa sayansi tuko wachache, hiyo ni sahihi kabisa. Ule uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi inagoma. Maabara zilizozungumziwa haziko well equipped, ni vyumba vya maabara naweza kusema.
Tuna shida sana sana kwenye upande wa physics. Physics walimu ni wachache, na si kwamba serikali haiajiri walimu wa physics, inaajiri kama ambavyo inaajiri wa biology, wa chemistry, wa mathematics. Lakini shida tulionayo kwa walimu wa physics, hawakai kwenye ajira ya walimu, hawakai. Yaani ile ni kama tu anaingilia tu apate ile cheki namba. Akishaingia tu na ile cheki namba ameshaikamata,
Dirisha.
anakuja na nani, anaenda kusoma. Akienda kusoma, akirudi huko kashasoma kitu kingine.
Engineer.
Akija anakwambia mimi engineer. Kwa mfano mpaka kina engineer Nestori ameondoka. Kwa mwalimu si Pamba ondoka. Kwa mkuu wa shule si Pamba ondoka.
Za sekondari.
Kenda tayari. Wengine nao hivyo hivyo wanaondoka, anakuambia sasa hivi nimepata kazi si takwimu nani, wanahama wizara wengi wengi wengi.
Ni wetu unabadilika sana, na hii inaweza kusababishwa na matukio mbalimbali kama mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Ni tofauti namna ya kuishi hapo zamani, ni tofauti sana na sasa. STEM ni kwetu kujifunza kuhusu uzoefu wa kweli. Kwa pamoja tuwahamasishe watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi ili kuziba pengo na kuinua kizazi chenye wabobezi wengi wanawake.